Jambo watumishi wote wa kanisa la Neema pamoja na Wakristo wote kwa ujumla. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa kuwa ametulinda sisi sote na kututia nguvu katika hali ya kufanya kazi ya Mungu. Kweli katika mwaka huu tumefanya kazi ya Mungu katika jitihada, ingawa tulikutana na shida nyingi katika kazi yetu, lakini Mungu alikuwa pamoja nasi. Na tunashukuru wote watumishi wote wa kanisa la Neema, vijana wa kiume na wa kike kwa huduma ambayo mnaifanya. Mungu awabariki sana. Na katika mwaka huu ambao tutauanza vile vile, tuendelee kufanya kazi ya Mungu katika hali ya kujitolea muhanga, maana tunajua kwamba tunatumikia ni Mungu, si mwanadamu ambaye tunayemtumikia, bali ni Mungu aliye juu ndiye atakayetulipa sisi sote ikiwa hatutazimia mioyo yetu. Kwa hiyo tuendelee na kufanya kazi ya Mungu, tuhimize Wakristo wote na tuendelee kuwahudumia katika neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu Gilbert, usichoke katika hali ya kufanya kazi ya Mungu pamoja na jamaa lako lote. Muzidi kuhimiza Wakristo wote, muzidi kuhimiza kondoo yake Mungu katika hali ya kusonga mbele. Tuone kwamba Mungu atatusaidia kweli. Tusipozimia mioyo, Mungu atatulipa kwa kazi ambayo tunaifanya. Kweli nawatakia mwaka mpya wa baraka na amani, na katika hali ya kuendelesha kazi ya Mungu. Tusisikie mambo ambayo inayotoka ngambo na ngambo ya kutukatisha tamaa, lakini tuzidi kusonga mbele, maana tunajua kwamba ni Mungu ambaye tunayemtumikia, Mungu aliye juu. Kwa hiyo tuendelee katika kuita wale wote ambao bado hawajaamini wapate kumwamini Yesu Kristo, na sisi sote tupate kumtukuza Mungu kwa jambo hilo. Mungu atubariki na atusaidie sana. Tunawatakia mwaka mpya wa amani na salama na wa nguvu katika kumtumikia Mungu. Mungu awabariki nyote. Asante sana.
Tunawatakia watu wote heri na baraka kwa mwaka mpya. Tunawatakia mwaka wa heri na baraka.
Tunawatakia heri ya mwaka mpya.
Leka tukutambire data, leka tukutambire we, kwa nini ukutambirwa? Leka tukutambire data, leka tukutambire we, kwa nini ukutambirwa? Leka tukugingike data, leka tukugingike we, kwa nini ukugingikwa? Kugingire data, leka tukutambire we, kwa nini ukutambirwa? Leka tukutambire data, leka tukutambire we, kwa nini ukutambirwa? Tukutambire data, leka tukutambire we, kwa nini ukutambirwa? Tunawatakia watu wote mwaka wa heri na baraka. Bonane.
Jambo wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, kanisa la Neema, tunawasalimu nyinyi nyote wapendwa wetu. Mungu awabariki sana. Kwa kweli mwaka huu ambao tunataka kumaliza leo, tumepita katika shida nyingi, matatizo, lakini Bwana alikuwa pamoja nasi, ametutendea mambo makuu. Tumepita katika hatari za magonjwa, shida mbalimbali, lakini tumeona mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nasi. Maana ukisoma Zaburi ya 33 na mstari wake wa kwanza, hadi 16 utaona namna gani Mungu analinda watu wake na kuwachunga kimaajabu. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, kanisa la Neema tunawatakia mwaka mpya katika Bwana. Mungu awabariki sana na awatunze kwa hekima yake, na hata tuanze mwaka katika amani na tumalize pia katika baraka zake. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku kubwa na siku njema kwetu, tunafurahi kufika siku ya leo. Tunaenda kualika Mama Dina atufungulie na maombi. Karibu sana.
Tuombe. Mwami Imana yacu, Mana ikomeye cyane, turagushimye ni ukuri, tugushimiye ubuntu n'ubugiraneza byakomeje kubana natwe. Ubwo twari turi mu gicucu cy'urupfu ni ukuri, twari turahacecekerwa, ariko gukurikirana nuko ubuntu bwawe buduhoraho iminsi yose, wadukanguye utugejeje muri izi saha turi bazima, twavuga gushimwa kandi uhimbazwe. Mu izina ryawe rero Yesu, turaguhamagaye muri aka kanya, abamaze kugera aha ngaha mu iteraniro ryawe, ndabakweretse kugira ngo ukomeze kubahereza umugisha, kandi databuja n'abakimaranira kuza kumva icyo ushatse kutubwira muri uyu munsi, turaguhamagaye kugira ngo ubakoze ikara ku birenge, maze mwungeri mwiza dukomeze guterana nawe, ijambo ryawe data rikomeze kutwubaka, ni ukuri ijambo ryawe rikomeze kutubera inkota, ijambo ryawe rikomeze kutubera inyunganizi mu mitima yacu, maze ubwo uzagaruka Yehova tuzagaragara imbere zawe nk'abana bawe. Urakoze rero Yesu, urakoze rero mwungeri mwiza, turaguhamagaye muri aka kanya kugira ngo wururuke mw'iri teraniro ry'abagaragu bawe n'abajakazi bawe n'abana bawe, kugira ngo uterane nabo, maze mu izina rya Yesu dukomeze kuguhimbaza, mu izina rya Yesu dukomeze kuguhimbaza ni ukuri, maze databuja ubwo uzagaruka twese uzatugaragaza imbere y'ubwoko bwawe. Urakoze rero Yesu Kristo, turakwinginze ni ukuri kugira ngo ukomeze kutubera databuja umwunganizi, kugira ngo ukomeze kutubera databuja itabaza, maze ubwo uzagaruka tuzakomeze kuguhimbaza. Nuko rero urakoze Yesu, byose tubikwambaje mu izina ryawe Yesu Kristo, urakoze. Amen. Amen.
Tumekwisha kufungua ibada yetu, ni muda mzuri wa kuomba rehema mbele za Bwana. Tunaalika Mama Ishara akuje kutuombea. Karibu.
Baba Mungu, tunaendelea kukuita muda kama na huu, tuko mbele yako sisi wenye dhambi, sisi wasi wanyonge, sisi wadhaifu, tunajileta chini ya msalaba wako tukihitaji rehema kutoka kwako. Kubali kuturehemu Baba yetu, maana sisi ni watenda dhambi. Kubali kutakasa kila mmoja wetu aliye mahali hapa Baba. Kubali kutakasa baba aliye mahali hapa, kubali kutakasa mama, mtoto, kijana. Sisi sote tunasogea chini ya miguu yako. Sisi sote tunajileta Golgotha Baba, tukihitaji kuoshwa nawe. Acha ile damu yako ya thamani iweze kushuka na kutakasa dhambi za kila mmoja, maana sisi sote katika mwaka mzima tulitembea kinyume na mapenzi yako, tulitenda mengi yasiyokupendeza wewe Baba. Ndio maana tunajisogeza mbele yako tukihitaji rehema. Kubali kuturehemu Baba yetu, usihesabu dhambi zetu. Kubali kutakasa dhambi zetu za miaka, dhambi za miezi, dhambi za mawiki zote usitakasa Baba, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunahitaji rehema kutoka kwako Baba, maana ulisema njooni kwangu ni nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Nasi Baba yetu tumekwisha kusumbuka na mizigo ya dhambi, tunaleta kwako katika siku ya leo uweze kututakasa na kuturehemu. Kubali kututakasa sisi sote Baba, tutakapoanza ibada ya leo tuonekane tumekwisha kuwa safi mbele ya macho yako, maana wewe hautumiki na kitu kichafu, wala tumika na kitu ambacho kimekwisha kutakasika. Ndio maana tunakuhitaji Baba kwa siku ya leo kututakasa sisi sote, ni kupitia damu ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Tumeisha kujipatanisha na Mungu, ni muda mzuri wa kusikia nyimbo. Tunakaribisha kwaya yetu kwa nyimbo mbili. Karibu sana.
Uliotulinda
Mwaka mzima.
Sana kwaya yetu kwa nyimbo nzuri. Mungu awabariki sana. Hivi ni muda mzuri wa kuchezea Mungu. Tunakaribisha kundi ya sifa na maabudu. Karibu.
Asante sana kundi ya sifa na maabudu, tumemsifu Mungu. Asante sana, mbarikiwe sana. Ni muda mzuri wa kusikia neno la Mungu. Karibu sana Mzee Rurangira.
Haleluya, Bwana asifiwe. Basi leo ni siku yetu ya kusikia neno, na neno ambalo tutakalolizungumza leo lina kichwa cha neno kushukuru. Leo tutasikia neno ambalo litaenda kutuonyesha namna gani ya kushukuru, na tutashukuru juu ya nini? Basi kwa mengi tuende kuyazungumza katika Biblia yetu. Tusome katika kitabu cha Zaburi 106 mstari wa kwanza tufike kwa mstari wa pili. Tusome katika jina la Yesu. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Basi hapa katika kitabu hichi cha Zaburi, Zaburi ni kitabu ambacho kimeandikwa na watu wengi. Kuna wale walioandika raka mbili, kuna wale walioandika verse 3, 4, 5, na kuna wale walioandika moja. Sasa walikuwa watu ni wengi walioandika katika kitabu hiki cha Zaburi. Sasa huyu ambaye aliyeandika kitabu hiki hapa kwa 106, neno la kwanza ametanguliza haleluya. Haleluya maana yake ni kusifu, kushinda. Ni kusema kama vile amesema Yesu ameshinda. Maana ya haleluya ni kushinda. Kisha anasema hivi, shukuruni Bwana. Nani anaambia sasa? Anaambia wewe, anaambia mimi. Shukuruni Bwana kwa kuwa nini? Kwa kuwa ni mwema. Umshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Tunasema kwa siku hii ya leo ambayo tunafika kwa siku mpya ya mwaka. Mwaka tulioupitia ulikuwa ni mwaka wa mambo mabaya. Ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na matatizo. Ulikuwa ni mwaka ambao wewe mwanadamu ulikuwa unapoteza imani ya kusema nitamaliza mwaka huu. Lakini sasa Biblia inatuambia, aliyeandika anasema hivi, mshukuruni Bwana kwa maana kwa kuwa ni mwema. Mtu kuwa mwema ni mtu mzuri, ni mtu ambaye hana mabaya. Kwa maana Mungu wetu mwenye yuko mbinguni hana ubaya. Kwa maana Baba yetu mwenye yuko mbinguni ni mzuri. Sasa anatuambia tufanye namna gani? Haleluya, manake Yesu ni mshindaji. Tumshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema. Anasema tena kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili manake ni sawa vile rehema, upendo wake huko wa milele kwa mtu, huko wa milele kwa yule ambaye anamwamini, huko wa milele kwa mtu ambaye anasema huyu ni Mungu wangu, huyu ni Mungu ambaye ananitendea mengi, Mungu ananitendea mazuri, iko mwema kwako. Na inasema hivi, itakuwa kwa milele, itakuwa fadhili zake zitakuwa kwako milele na milele, sababu unamkubali Mungu, sababu unamsifu Mungu. Kisha anasema ni nani anayeweza kuyanena matendo makuu ya Bwana Mungu? Sasa inakuuliza wewe ni nani? Kama wewe ingekuuliza useme, utaweza kusema nini? Ni nani awezaye kuyanena au kuyatenda au kuyasema matendo makubwa ya Mungu? Ni wewe ambaye Mungu amekusaidia, ni wewe ambaye Mungu amekuongoza kwa mwaka huu uliopita. Mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa hatari, ingawa tungali katika magonjwa, lakini Mungu alitusaidia kwa hayo magonjwa yalikuwa au magonjwa yanayokuwa. Alituongoza, alikuongoza, aliniongoza na anatufikisha kwa siku hii ya leo. Tunaona mwanga wa siku hii ya leo, siku mpya ya mwaka. Sasa mimi na wewe ndio tutafanya nini? Ndio tutashuhudia makuu mazuri ya Mungu. Sisi ndio tutaambia wale hawajui Mungu, ewane, Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa, si unaona ametutoa kwa hii hali, tumsifu Mungu. Wewe ambaye unaniona Sababu hapa ninakutangazia habari hii kwa wewe ambaye unanifuata hapa kwa haya mafundisho, ambayo utakayeniona, ambayo utakayenisikia, ni wewe. Biblia linakuambia kusudi yule ambaye hakupata muda wa kuona uende umhubirie, umuonyeshe Mungu, tutamshuhudia matendo yake, sababu anatusaidia tumefika kwa mwaka huu. Tutazihubiri sifa za nani? Zake zote, hapana kidogo. Nani atahubiri zile? Ni wewe na mimi. Tuhubirie watu sifa zake, tuzitoe kabisa, tusifie Mungu wetu mwenye yuko mbinguni, sababu Mungu ni baba yetu ambaye ametuongoza, ametubariki kwa mwaka huu uliopita. Tulikuwa katika mateso mengi, lakini kwa rehema zake, lakini kwa nguvu zake tumeenda kumaliza huu mwaka tuko salama, ijapokuwa wengi wetu walipita, lakini Mungu aliturehemu na kwa saa hii tuko wazima. Kumbe tufanye nini? Tuzihubiri sifa za Bwana. Na sasa tunazihubiri, tunakuletea wewe kusikia kwamba ndiyo Mungu ni mkubwa. Na wewe ambaye haumjui kama Mungu ni mkubwa, uamini tangu sasa kama Mungu ni mkuu, Mungu anakuwezeshea. Isikuwe sifa zako ni za siku mpya, hapana. Sifa zako sababu Mungu amekuwezesha, umeona mwaka mpya. Umshukuru Mungu. Tusome Isaya 38:17 tufikie kwa 20, tusikie neno la Mungu linasema nini. Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu. Kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha. Wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu. Kama mimi leo Baba atawajulisha watoto kweli yako. Bwana yu tayari kunipa wokovu basi, kwani kwa vinubi tutaziimba nyimbo zangu siku za zote za maisha yetu nyumbani mwa Bwana. Basi neno hili linaenda kuonyesha huyu Isaya ambaye aliandika hapa. Amesema yeye alikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yake. Sasa na wewe ulikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani, sababu amani ya kwako ilikuwa inaharibishwa na magonjwa au inaharibishwa na haya magonjwa. Hauna amani. Ukipita unaangaliwa, ukirudi unaangaliwa, ukikuja nawa mikono, ukienda nawa mikono. Sasa hauna amani. Sasa uzungumuze yale, sababu uko naambia nani? Uko naambia ni Mungu wako mwenye uko na msifu, kumuonyesha. Lakini useme hivi, kwa kuwa vile Mungu anakupenda, Anakuokoa kwa ile shimo ya uharibifu, kwa kuwa anafanya nini? Ametupa zambi za kwako, amezitupa zambi zako zote, amezitupa nyuma yako. Sasa wewe umshukuru Mungu kwa maana alifanya mengi. Mungu anakupenda. Mungu anakufurahia. Mungu hakukuacha. Mungu kwanza alikusamehe na haujaomba msamaha. Anatupa dhambi za kwako, anazitupa nyuma, anafanya nini? Anakusaidia, anakufikisha kwa mwaka huu mpya. Sasa na wewe umshukuru Mungu kwa yale Mungu amekufanyizia. Kwa yale mengi Mungu amekufanyizia uyazungumuze. Sababu kama hauyazungumuzi itaonekana Mungu hakuna kitu alichokufanyia. Ulikuwa unakosa amani na mpaka hivi unakosa amani, lakini Mungu anakusaidia, unaona mwaka huu mpya. Kumbe Mungu ni mkuu. Mungu ni mwenye huruma. Mungu anakupenda. Mungu anakuokoa na nini? Anakuokoa mshimo ambalo lililokuwa la uharibifu, la kuharibu wewe usionekane. Lakini kwa leo amekusaidia, umeona mwaka mpya, umekuwa hapa. Sababu yeye alitupa dhambi za kwako akakuhurumia na anakuacha wewe kufikia kwa mwaka mpya.
Basi kumbe tumrudishie Mungu wetu sifa zake. Anakuonyesha mambo iko na kuonyesha huyu mhubiri, huyu aliyetoa hili neno, huyu aliyeandika kitabu hiki cha Isaya amekuonyesha haya maneno kwamba wewe Mungu anakupenda. Na wakati Mungu anakupenda amekuhurumia, na wakati amekuhurumia amekuondoa katika shimo libaya, umefika kwa siku hii. Kumbe kwako ni kumshukuru Mungu. Anasema kwa maana nini? Kwa kuwa ule kuzimu, anaanza kumwambia kuzimu hakuwezi kusifu nani? Hakuwezi kusifu Mungu. Ndiyo, kuzimu hakuwezi kusifu Mungu. Mauti nayo vile vile haiwezi kufanya nini? Kumwazimisha nani? Mungu. Ha? Wale walioshuka ndani ya shimo, waliozikwa nao vile vile, nao akasema hawawezi kufanya nini? Hawezi kuitarajia kweli ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe mwenyewe uko pale, kumbe wewe mwenyewe uko hai, ndiyo utatarajia yule ukweli wa Mungu wetu mwenye iko mbinguni. Kumbe wewe ndiye utasifu, haukufi, lakini uko pale umsifu Mungu wako. Wewe ambaye unayenisikia, wewe ambaye unayeniona kwa neno hili, liende kabisa kuingia kwako, liende kukufundisha, sababu mtu kushukuru ni kushukuru Mungu wako aliye mbinguni, ni Mungu anaendelea. Isikuwe leo ni siku kuu ambayo wewe sasa utaacha mengine, unaingia kwa dhambi za kila aina. Sasa haukushukuru Mungu, unajua mwako ngali unawaza, hauyaomba Mungu akusaidie, akubariki tena kwa huu mwaka. Sasa Mungu hataendelea na wewe sababu utakuwa ulimtendea mabaya. Kumbe uache mabaya ya kwako, uendelee kumtumikia na umshukuru kwa yote, sababu kuzimu hakutaweza kusifu Mungu, lakini wewe mwenyewe uko hai umsifu Mungu. Aliye hai, ndio Biblia inasema aliye hai, wewe uliye hai, wewe uliye na pumzi, ndiye utasifu Mungu wetu. Ni wewe utasifu Mungu wako aliye mbinguni. Sasa wewe mwenyewe uko hai leo, umsifu Mungu wako kwa namna aliyokuongoza mahali ulikuwa kwa mwaka wote, amekusaidia na amekubariki. Ule mwenyewe aliyekufa hana tena namna ya kusema anaweza kumsifu Mungu, hana namna tena ya kusema anaweza kuambia Mungu neno hili. Wewe mwenyewe uko hai, umsifu Mungu wako mwenyewe uko mbinguni. Bwana anafanya nini? Anakuwa tayari kukupatia wokovu sababu uko pamoja naye. Wokovu wake atakuokoa kwa mambo yote na atakuokoa siku zote za maisha yako wakati unamtarajia. Tusome Wafilipi 4:6 tufike kwa 7. Musijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Sasa neno linasema usijisumbue. Leo usijisumbue kwa maneno yenye unaweza kuwa yoyote ya leo, utakula nini, utavaa nini? Hapana. Biblia inakuambia usijisumbue kwa hile. Bali inakuambia hivi, bali wewe iwe kwa kusali na kuomba. Siku hii ya leo ni siku ya kusali na kuomba. Umuombe Mungu mwenye aliyekurehemu, Mungu aliyekusaidia kwa mwaka uliopita. Ni yeye ambaye sasa utaendelea kumuomba kwa siku hii, umupe tena haja zako kwa mwaka huu tunaouanza. Usikuwe wewe umeenda katika anasa za dunia, hayakuwa ndo kushukuru Mungu, hayakuwa ndo kuomba Mungu. Hapana, usijifurahishe na mambo ya dunia, bali ujifurahishe na uzuri wa Mungu aliyokutendea kwa siku hii ya leo. Na amani ya Mungu mwenye iko mbinguni itafanya nini? Ipitayo akili zote, ipitayo ufahamu wetu. Itafanya nini? Itakuhifadhi mioyo, itakuhifadhi moyo wako, na nia zako zitakuwa katika Yesu Kristo. Sababu gani? Unaacha vyote, unaviachia Mungu wako mwenye iko mbinguni. Kumbe hakuna kitu chochote unaweza kutarajia kwa siku hii ya leo. Usijisumbue. Biblia inakuambia usijisumbue katika neno lolote, lakini iwe kwa kusali na kuomba Mungu mwenye iko mbinguni. Tuende kusoma Zaburi 50 na mstari wa 6, tusikie nasema nini. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Hapa neno sasa linafika kwa kichwa cha neno letu, inasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Wewe mwenye uko na pumzi kwa leo, wewe mwenye uko hai, hakusema ukule, anasema hivi umusifu Bwana. Umusifu Bwana kwa namna zile zozote, kwa mahali popote ulipo, sababu anasema wewe utamsifu katika nyumba yake. Wewe uende kumsifu katika nyumba ya Bwana ambayo inaweza kuwa karibu yako, ambayo inaweza kuwa kwa imani ya kwako. Uende kwa kanisa umsifu Bwana, na wakati utamsifu Bwana utakuwa umemrudishia Mungu wetu mwenye iko mbinguni sifa zake. Inasema wewe mwenyewe uko na pumzi, kazi ya kwako ni kufanya nini? Ni kumsifu Mungu mwenye iko mbinguni. Inasema na akasema haleluya, maana Mungu ni mshindaji. Basi naenda kukuonyesha kwamba mahali popote ulipo wewe, kwa maneno haya yoyote, ikiwa unaona kuna neno ambalo limekusumbua, neno ni libaya, unaweza kuwakaribia watumishi wa Mungu kwa mahali unaweza kuwa uko, unaomba msamaha kusudi Mungu akuhurumie na kupe tena mwaka mpya uende kuwa pamoja na wewe. Na mwaka huu ambao tunaoanza ukuwe ni mwaka wa baraka, sababu tutakuwa tumejitolea kwa Mungu wetu. Basi neno hili liwabariki nyinyi nyote na litubariki sote katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen.